Wewe ukisubiri asante mlangoni pangu utaiona, utakata tamaa.
If you wait for thank you in my doorway, you go back home
Utarudi nyumbani na utasema, "Ah, huyu jamaa hata shukurani hana.
and you say, this man doesn't even say thank you.
Umefanya kazi ya Mungu, kazi yangu
Did you do the work of God or my work?
ya Mungu." Sema amen.
Amen.
Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Ukutana na kiongozi anakuambia, yani nisingeweza, umenisaidia sana. Hey.
You find the leader tells you that, yeah, I would have never been built.
Hakujengi, anakuua moyo wako.
He's not building you. He's killing your heart.
Vema, utapewa tu vema, vema, vema.
Good, good, good.
Napo ikibidi tena huwa vema inaitokagi katikati.
And good is not coming at the middle.
Inatokaga wapi? Mwishoni, wakati daraja linapanda.
It comes at the end, then you get.
Hapa katikati hakuna cha vema.
At the midst, there's no good.
Ni kama huoni unakokwenda, wala hujui Bwana atakuja lini.
It's like you don't see where you're going. You don't even know where the Lord will come.
Mwingine alikata tamaa njiani, alipopewa asimamie watumwa, akakaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, akaona yule bwana haji.
Another one, when he was given to stand for the servant first year, second year, third year, said that master was not coming.
Sasa huyu bwana mwenyewe amechelewa, nitafanyaje sasa?
Said that this man is not even coming.
Ngoja nianze kuwatesa tesa hawa.
What will I do? Let me begin to make them suffer.
Akaanza kuwatesa wafanyakazi, tesa watumwa, tesa watu wote walioko chini yake.
He began to make them suffer. Afflict all the people who are under him.
Biblia inasema yule bwana wake akaja saa sio zani,
The Bible says his master, he came at the hour which he did not even thought of.
akataka hesabu, akakuta watumwa wengine wamefungwa vichakani.
And he wanted all the calculations. He found others were bound in the wilderness.
Huyu jamaa alikuwa amechoka, haoni dalili wala asikia hata Yesu akipiga simu kwamba asante sana.
This man was tired. He's not even seeing them. Not even hear Jesus calling, saying, thank you so much.
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Hii kazi inahitaji imani.
This work needs faith.
Hapa katikati huwezi kutiwa moyo, unahitaji ujipe moyo.
Here at the midst, you cannot be encouraged.
Bible haisemi watieni moyo, inasema jipe moyo.
You need to encourage yourself. Bible doesn't say encourage them, it say encourage yourself.
Siku moja Daudi alikuwa ametoka kwenye vita, amerudi Siklagi, akakuta mji umechomwa na moto wote, na wake zake na watoto wamechukuliwa wote,
One day David, he came from the war and he went back. And he found the city was burned with fire and the wives and children were taken.
wamechukuliwa na maadui.
They were taken by the enemies.
Alafu na wale askari zake wanajeshi alionao nao watoto wao wamechukuliwa.
And his soldiers, the army that he had, all the his children, they were taken.
Wakasema wewe ndio sababu ya watoto kuchukuliwa.
Said, you are the reason why our children.
Maana Daudi alipofika akafikiri hao askari
Because when David arrived, he thought that these soldiers will encourage him.
watamtia moyo, akaanza kulia nao kwa sababu mji umechomwa.
He began to cry with them because the city was burned.
Akashangaa wale watu wamemgeuka, wanataka kumpiga mawe kwamba wewe ndio sababu.
And he was surprised those people turned to him and wanted to stone him. That you are the reason.
Mm.
Daudi akajua hapa nitakufa.
Yes.
And David knew that, yeah, I will die.
Mungu mwenyewe haonekani.
Mm.
Even God, I cannot see him.
Akajua Mungu haonekanagi
He said, God is not seen.
Mm.
wakati wa picha mbaya moyoni.
In times of bad image in the
Yes.
Akageuza picha,
heart, he turned his image
Mm.
akajitia nguvu yeye mwenyewe
and he encouraged
Yes.
katika Bwana.
himself in the Lord.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Daudi akajitia nguvu,
Mm.
And David encouraged himself, not encouraged.
sio akatiwa nguvu, akajitia nguvu katika Bwana.
He encouraged himself in the Lord.
Ndipo akapata picha, Bwana niwaendee.
Then he got the image.
Bwana akamwambia waendee, utawapata.
Should I go for them? And the Lord told them, you will go and you will
Yes.
Alienda akawapata, akachukua mateka wake akarudi nao na mali zingine.
find. He went, he found them, he took his captive and other treasures.
Yes.
Hivi hivi angefia pale.
Yes.
And without it, he would have died there.